Wa viongozi wa NASA nje ya uwanja wa ndege wa JKIA nusura utibuke baada ya wao kukabiliana na polisi. Majibizano yalidumu kwa saa moja kabla ya kufululiza kwenda Kibra kwa kile ambacho wamekitaja na ni maandalizi ya kumpokea kinara wao Raila Odinga, na huku wengine wakizuiwa kufika kwenye mkutano, wengine waliweza kukamatwa na maafisa wa polisi. Mark Namaswa anaarifu zaidi.
Hali ilivyokuwa lango kuu la uwanja wa JKIA, viongozi wa NASA au NRM walipokutana na maafisa wa polisi wakiwazuia kuingia.
What is happening in Zimbabwe is because of this kind of attitude and this kind of irresponsibility in terms of a government which purports to be elected on the basis of democratic elections. This, we as Kenyans are not going to allow.
What is happening here is not orchestrated by the IG. This is the despotic duo, Uhuru Kenyatta and William Ruto.
There is no law, not in the Constitution, not in the Public Order Act, not in the National Police Service Commission or the Police Act, that stops any person from accessing the public areas of the airport. There is no such law.
Baadaye safari yao ikawa ya kufululiza hadi Kibra baada ya kupata fununu kuwa uwanja wa Kamukunji mtaani Shauri Moyo umezingirwa na polisi. Uwanja mwingine wa Kamukunji mtaani Kibra ukawa eneo mwafaka kwa wananasa kukongamana. Japo polisi walishika doria kote kote barabarani kuhakikisha hamna kiongozi wa upande wa upinzani alifika eneo la mkutano. Wachache kama John Mbadi na Florence Mutua walinyata hadi mkutanoni. Wengine kama Babu Owino, TJ Kajwang' na Steve Mbogo wakitiwa mbaroni. Japo maeneo ya JKIA mkutano wa NASA ulionekana kuvurugwa na maafisa wa polisi, katika uwanja wa Kamukunji maeneo ya Kibra wafuasi wa NASA walijikusanya. Zoezi zito kwao ni iwapo hapo kesho watajitokeza katika mamilioni yao kumlaki kinara wa NASA Raila Odinga. Mark Namaswa, KTN News.